Nilikopo najua hesabu mpo 49. Na kweli kaleta vyakula vya watu 49. Kumbe idadi mpo 70. Amelipokea na amezungumza hapa kwamba kesho saa 10 wale waliobaki 21 ataleta tena chakula kingine cha watu 21. Si ndipo sawa eh? Kwa hiyo leo wale watakaotangulia wachukue sadaka hiyo. Kwa hiyo mtakapokula na kitoga chake mumuombee Mungu kwamba kiwanda kizidi, Mungu akibariki kipate kukua na apate faida. Kwa hiyo na yeye nimkaribishe ili aongee machache, tugawe aondoke, afu na mimi nitazungumza na nyinyi. Sawa eh? Na vile vile tunaye afisa wetu wa vijana wa maendeleo wa manispaa ya Ilala, dadangu Masaga, simama kwa kuone. Huyu ndo mama mikopo. Sawa eh? Kwa hiyo ukampelekee salamu mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Ilala kwamba tunao wadau wa Vingunguti ambao wanasupport wanyonge. Huyu kaja kwa niaba ya mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Ilala. Karibu sana kuzungumza machache na waandishi wa habari wapo hapa wataripoti.
Haya bwana.
Wasalimie jamani.
Huh?
Ongea tu, salimia.
No, I don't talk with.
Meneja alinidokezea hapa akasema mradi idadi ishagundulika kama mpo 70, kwa hiyo akaniomba niongee na director ili mradi baada hii iongezeke mambo mengine. Siwaambieni, mnaweza mkachanganyikiwa. Eh? Kwa hiyo hilo sitaki kuambia. Yeye ameniambia tulichukua hilo uongee naye, lakini kubwa ninachokuomba Masaga, hebu wasaidie wawe na account afu waone mambo yatakayoingia kwa upande wao. Sawa eh? Mimi kubwa mniombee tu dua, lakini sitaki hela yenu eh? Natumaini mzigo utaingizwa sana kwenye account yenu. Kwa hiyo kubwa ni hilo, lakini tena msitoke hapa mkaambia wenzenu jamani, hebu muombe mume wako afe. Ile ni mipango ya Mungu. Baada ya kusema dadangu Masaga, karibu sana uzungumze nao.
Asante sana wanakikundi wa upendo. Kweli upendo upo hapa kabisa kabisa kabisa. Wanasema nasikia kuna kamsemo kanasema hivi, sisi wanawake hatupendani. Hapa Vingunguti sijui kama huo msemo ni wa kweli au sio wa kweli. Sio wa kweli. Kwa hiyo nyinyi ni mnapendana sana sana. Kikundi kimeanza lini? Mwezi wa 10 mwaka juzi. Mwenyekiti ni nani? Na usajili mmeanza lini? Okay. Okay, tayari mlishalipia na nini? Okay. Kwa hiyo mnachosubiria ni cheti. Basi mimi niwaahidi kama nilivyoahidi kikundi cha walemavu, nitafuatilia kuhusu cheti chetu, lakini kuna vyeti ambavyo vimetoka leo kama vyeti 200 na kitu. Sijajua sasa kama hicho cha kwenu kitakuwemo humo au vipi. Lakini kuna vyeti ambavyo ninavyo natakiwa ni visaini viende kwa mkurugenzi vikasainiwe ili vigawiwe. Sasa nitaangalia, nitaviangalia kati ya hivyo nijue kama kipo, nitamwambia mheshimiwa kwamba kikundi kipo. Kama hakipo, ina maana baada ya wiki hii tena tunatarajia kutoa vyeti vingine. Kwa hiyo utaratibu ni mgumu kidogo wa kutoa vyeti, lakini mtusamee tu kwa sababu ni utaratibu, si ndio? Kila kitu huwa kina utaratibu wake, si ndio? Kwa hiyo kuna vikundi ambavyo vilileta toka mwezi wa 12, mwezi wa kwanza, mwezi wa 11 vilikuwa bado havija, tumeanza kuvitoa taratibu taratibu. Labda kati ya hivi 250 kinaweza kikawepo cha kwenu pia. Inshallah tuombe, nitavikagua vizuri ili nione kama kitakuwa kikiwemo na mtaarifu mheshimiwa.